Amani na umoja wa kitaifa ulitawala hafla ya kumsimika Askofu Simon Peter Kamomoe kuwa askofu mpya wa jimbo Katoliki la Wote. Viongozi wa dini na wa kisiasa walitumia hafla hiyo kutoa wito huo, huku wakiwaonya vijana dhidi ya kutumiwa katika vitendo vya vurugu taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwanahabari wetu Sally Davida anaarifu.
Maelfu ya waumini wa kanisa la Katoliki, viongozi wa dini na wa kisiasa wa matabaka mbalimbali walikusanyika katika uwanja wa Unoa katika eneo la Wote kushuhudia hafla ya kihistoria ya kumsimika Askofu Simon Peter Kamomoe. Hafla hiyo iliongozwa na Askofu Mkuu wa Nairobi Philip Anyolo, ikiashiria mwanzo wa enzi mpya kwa jimbo la Katoliki la Wote. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo aliliomba kanisa hilo la Katoliki kuendelea kuliombea taifa, haswa wakati huu Kenya ikielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Tumeingia wakati mgumu kwa nchi hii ya Kenya. Na kama picha zile mimi nimeziona kwa magazeti leo ni za ukweli, mimi naomba nyinyi Wakristo wote muombee nchi ya Kenya. Tuwe na amani.
Aidha, mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Kenya, Askofu Mkuu Maurice Muhatia, aliwasihi vijana kuheshimu sheria na kuepuka kudanganywa na wanasiasa.
Young people, don't allow yourselves to be misused. Don't value the title goon. To be called a goon is not a very beautiful title.
So we want to continue condemning the idea of goonism, be it from wherever it comes, be it from where it's shaped. Goonism is not the best. Goonism is not the right thing, the right way to go.
Naye askofu mpya wa jimbo la Wote Simon Peter Kamomoe aliahidi kuendelea kuhubiri Injili kwa uaminifu na kuwahudumia waumini wote waliokabidhiwa chini ya uongozi wake wa kiuchungaji.
Of Episcopal ministry, first of all to become the auxiliary bishop of Nairobi in 2024.
Sally Davida, TV47.